Sura Saba imeteremka Makka. Sura hii imeanzia kwa kumfanya Mwenyezi Mungu peke yake ndiye mwenye kustahiki kusifiwa na kuhimidiwa kwa aliyowaneemesha waja wake. Kwani vyote vilioko mbinguni na katika ardhi ni vyake yeye kwa kuviumba na kuvimiliki. Na sura inaeleza porojo la makafiri juu ya saa ya kiyama na kukanya kwao kufufuliwa na kumsingizia mtume kuwa ni mwongo na mwenda wazimu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu anawarejesha kwenye dalili za uweza wake na anawahadharisha kuwa atawateremshia kama alivyowateremshia walio kama wao na ikawameza ardhi au vikawaangukia vipande kutoka mbinguni. Na anawakumbusha anavyowafanyia vipenzi vyake kama alivyomlainishia chuma Daud na akamtawalisha Suleiman na akawafanya majini wamtumikie. Wakafanya kama alivyotaka, kama mihrabu na masanamu. Na Daudi na Suleiman walishukuru neema na wachache tu katika waja wa Mwenyezi Mungu wanaoshukuru. Haya yakafuatia maelezo ya neema aliyowaneemesha Mwenyezi Mungu watu wa Saba, nao wasishukuru. Hao walikuwa na bustani mbili, ya kulia na kushoto. Miji yao ilikuwa imekaribiana na wakisafiri baina yao kwa amani. Neema ikawatia kiburi, wakataka safari ziwe ndefu zaidi. Mwenyezi Mungu akawalipa anavyowalipa wanaozikataa neema zake. Nao wakatimiza aliyofikiri Iblisi na wakamfuata. Na yeye hakuwa na madaraka juu yao. Lakini hayo yalikuwa ni mtihani tu, wapate kutengana baina ya wanaoiamini akhira na wenye shaka nayo. Kisha sura ikaingia kueleza hao wanaowafanya kuwa ni miungu kwamba kwa hakika hawana lolote wawezalo, na inakumbusha sura kuwa kila mtu ana jukumu la makosa ayatendayo, na ikathibitisha ujumbe wote wa mtume, na ikataja kuwa washirikina wanaoiona siku ya kiyama inachelewa, na hivyo ina wakati wake maalum. Na sura inasimulia kauli ya makafiri katika Quran na majadiliano baina ya wakuu na wanyonge, na ikaweka mipaka ya kujifahari kwa mali na wana, na kwamba hayo mali hayamkaribishi mtu kwa Mwenyezi Mungu ila kwa kadri ya manufaa kwa watu yanayopatikana kutokana na mali hayo. Kwani hayo mali ni milki yake Mwenyezi Mungu, na yeye humkunjulia riski amtakaye na humdhikisha. Na inawekwa wazi sura ya washirikina, kwani wao walimwambia mtume wao kwamba yeye anataka kuwazuilia wasiabudu miungu waliokuwa wakiabudu baba zao. Na wakaisema Quran aliyoteremshiwa kuwa ni uzushi uliotungwa na uchawi dhahir. Na pia walidai kuwa hawakupewa vitabu kabla yake wala hakutumwa mtume kabla yake. Na hali hakika tuliwatumia walio kabla yao wanaowajua nguvu zao na utukufu wao na habari zao. Na walipokuwa hawakuitikia wito tuliwashika kwa kuadhibu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anaamrishwa aeleze wazi ujumbe wake muhimu wao. Na hili ni kumbusho bila ya kahari. Na wanaamrishwa wamtazame huyu mwenzao, hana wazimu wala hataki mali. Na wito wake kwa watu wafuate haki ni kwa ufunuo, yani wahi unaotokana na Mwenyezi Mungu mtukufu, ili wapate amani. Na itakapokuja saa ya kiyama watafadhaika na watakuwa hawana pa kukimbilia, na watakamatwa pahala karibu. Hapo tena ndiyo watasema tumeamini. Yafaa nini tena hapo imani, nao walikwisha kataa kabla yake. Watazuiwa baina yao na wanachokitamani kama walivyofanyiwa waliokuwa mfano wao. Wao wote walikuwa na shaka tupu katika mambo ya dini.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu, mwingi wa rehma, mwenye kurehemu.
الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وله الحمد في الآخرة وهو الحكيم الخبير.
Sifa njema zote ni za Mwenyezi Mungu ambaye ni vyake vyote viliomo mbinguni na katika ardhi. Na sifa ni zake yeye katika akhera. Naye ni mwenye hikma, mwenye habari.
يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها وهو الرحيم الغفور.
Anajua yanayoingia katika ardhi na yanayotoka humo, na yanayoteremka kutoka mbinguni na yanayopanda huko. Na yeye ni mwenye kurehemu, mwenye kusamehe.
وقال الذين كفروا لا تأتينا الساعة قل بلى وربي لتأتينكم عالم الغيب لا يعزب عنه مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض ولا أصغر من ذلك ولا أكبر إلا في كتاب مبين.
Na walisema waliokufuru, haitatufikia saa. Sema, kwani hapana shaka itakufikieni, na hapa kwa haki ya Mola wangu mlezi mwenye kujua ya ghaibu. Hapana kinachofichikana kwake hata chenye uzito wa chembe tu, si katika mbingu wala katika ardhi, wala kilicho kidogo kuliko hivyo, wala kikubwa zaidi, ila vyote hivyo vimo katika kitabu chake chenye kubainisha.
ليجزي الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك لهم مغفرة ورزق كريم.
Ili awalipe walioamini na wakatenda mema, hao watapata msamaha na riziki ya ukarimu.
والذين سعوا في آياتنا معاجزين أولئك لهم عذاب من رجز أليم.
Na wale waliojitahidi kuzipinga ishara zetu wakaona watashinda, hao watapata adhabu mbaya yenye uchungu.
ويرى الذين أوتوا العلم الذي أنزل إليك من ربك هو الحق ويهدي إلى صراط العزيز الحميد.
Na waliopewa elimu wanaona ya kuwa ulioteremshiwa kutokana na Mola wako mlezi ni haki, nayo huongoa kuendea njia ya mwenye nguvu, mwenye kusifiwa.
وقال الذين كفروا هل ندلكم على رجل ينبئكم إذا مزقتم كل ممزق إنكم لفي خلق جديد.
Na waliokufuru walisema, je, tukujulisheni mtu anayekuambieni kwamba mtakapochambuliwa mapande mapande mtakuwa katika umbo jipya?
أفترى على الله كذبا أم به جنة بل الذين لا يؤمنون بالآخرة في العذاب والضلال البعيد.
Ama amemzulia Mwenyezi Mungu uongo au anawazimu? Bali wasioamini akhera wamo adhabuni na upotofu wa mbali kabisa.
أفلم يروا إلى ما بين أيديهم وما خلفهم من السماء والأرض إن نشأ نخسف بهم الأرض أو نسقط عليهم كسفا من السماء إن في ذلك لآية لكل عبد منيب.
Kwani hawaoni yaliyo mbele yao na yaliyo nyuma yao ya mbingu na ardhi? Tungelipenda tungeliwadidimiza ndani ya ardhi au tungeliwateremshia juu yao vipande vya mbingu. Hakika katika haya zipo ishara kwa kila mja aliyetubia.
ولقد آتينا داود منا فضلا يا جبال أوبي معه والطير وألنا له الحديد.
Na tulimpa Daudi fadhila kutoka kwetu, enyi milima, karirini kumtakasa Mwenyezi Mungu pamoja naye, na ndege pia, na tukamlainishia chuma.
أن اعمل سابغات وقدر في السرد واعملوا صالحا إني بما تعملون بصير.
Tengeneza nguo za chuma pana, na kadiria sawa katika kuunganisha, na tendeni mema.
Hakika mimi nayaona vyema mnayoyatenda.
ولسليمان الريح غدوها شهر ورواحها شهر وأسلنا له عين القطر ومن الجن من يعمل بين يديه بإذن ربه ومن يزغ منهم عن أمرنا نذقه من عذاب السعير.
Na Suleiman tuliufanya upepo mtumikie. Safari yake ya asubuhi ni mwendo wa mwezi mmoja na safari yake ya jioni ni mwendo wa mwezi mmoja. Na tukamyayushia chemchemu ya shaba, na katika majini walikuwako waliokuwa wakifanya kazi mbele yake kwa idhini ya Mola wake mlezi. Na kila anayejitenga na amri yetu katika wao tunamuonjesha adhabu ya moto unaowaka.
يعملون له ما يشاء من محاريب وتماثيل وجفان كالجواب وقدور الراسيات. اعملوا آل داود شكرا وقليل من عبادي الشكور.
Walikuwa wakimfanyia alipendalo kama mihrabu na masanamu na madeste makubwa kama mahodhi na masufuria makubwa yasiondolewa mahali pake. Enyi watu wa Daudi, fanyeni kazi kwa kushukuru. Ni wachache katika waja wangu wanaoshukuru.
فلما قضينا عليه الموت ما دلهم على موته إلا دابة الأرض تأكل من سأته فلما خر تبينت الجن أن لو كانوا يعلمون الغيب ما لبثوا في العذاب المهين.
Na tulipomhukumia kufa, hapana aliyewajulisha kufa kwake ila mnyama wa ardhi aliyekula fimbo yake. Na alipoanguka majini walitambua lau kuwa wangelijua ya ghaibu, wasingelikaa katika adhabu hiyo ya kufedhehesha.
لقد كان لسبإ في مسكنهم آية جنتان عن يمين وشمال كلوا من رزق ربكم واشكروا له بلدة طيبة ورب غفور.
Hakika ilikuwapo ishara kwa Sabaa katika maskani yao, bustani mbili, kulia na kushoto. Kuleni katika riziki ya Mwenyezi Mungu na mumshukuru. Mji mzuri na Mola mlezi aliyemsamehevu.
فأعرضوا فأرسلنا عليهم سيل العرم وبدلناهم بجنتيهم جنتين ذواتي أكل خمط وأثل وشيء من سدر قليل.
Lakini wakaacha, tukawapelekea mafuriko makubwa na tukawabadilishia badala ya bustani zao hizo kwa bustani nyingine zenye matunda makali machungu na mivinje na kidogo katika miti ya kunazi.
ذلك جزيناهم بما كفروا وهل نجازي إلا الكفور.
Hayo tuliwalipa kwa sababu ya walivyokufuru. Nasi kwani tunamwadhibu isipokuwa anayekufuru?
وجعلنا بينهم وبين القرى التي باركنا فيها قرى ظاهرة وقدرنا فيها السير سيروا فيها ليالي وأياما آمنين.
Na baina yao na miji mingine tuliyoibariki tuliweka miji iliyo dhahir na tukaweka humo vituo vya safari. Tukawaambia, nendeni humo usiku na mchana kwa amani.
فقالوا ربنا باعد بين أسفارنا وظلموا أنفسهم فجعلناهم أحاديث ومزقناهم كل ممزق إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور.
Lakini wakasema, Mola wetu mlezi, weka mwendo mrefu baina ya safari zetu. Na wakazidhulumu nafsi zao. Basi tukawafanya ni masimulizi tu na tukawatawanya tawanya. Hakika katika hayo bila shaka zimo ishara kwa kila mwenye kusubiri sana na akashukuru.
ولقد صدق عليهم إبليس ظنه فاتبعوه إلا فريقا من المؤمنين.
Na bila shaka Iblisi alihakikisha ile dhanna yake juu yao, nao walimfuata isipokuwa kundi la waumini.
وما كان له عليهم من سلطان إلا لنعلم من يؤمن بالآخرة ممن هو منها في شك وربك على كل شيء حفيظ.
Na yeye hakuwa na mamlaka yoyote juu yao ila kwa sababu ya kuwajaribu tujue nani mwenye kuamini akhira na nani anayetilia shaka. Na Mola wako mlezi ni mwenye kuhifadhi kila kitu.
قل ادعوا الذين زعمتم من دون الله لا يملكون مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض وما لهم فيهما من شرك وما له منهم من ظهير.
Sema, waite mnaowadaia kuwa ni badala ya Mwenyezi Mungu. Hawamiliki hata uzito wa chembe hichi katika mbingu wala ardhi, wala hawana ushirika wowote humo, wala yeye hana msaidizi miongoni mwao.
ولا تنفع الشفاعة عنده إلا لمن أذن له حتى إذا فزع عن قلوبهم قالوا ماذا قال ربكم قالوا الحق وهو العلي الكبير.
Wala uombezi mbele yake hautafaa kitu, isipokuwa kwa aliyempa idhini. Hata itapoondolewa hofu kwenye nyoyo zao watasema, Mola wenu mlezi kasema nini? Watasema, yaliyo kweli. Na yeye ndiye aliye juu mkubwa.
قل من يرزقكم من السماوات والأرض قل الله وإنا أو إياكم لعلى هدى أو في ضلال مبين.
Sema, ni nani anayekuruzukuni kutoka mbinguni na kwenye ardhi? Sema, Mwenyezi Mungu. Na hakika sisi au nyinyi bila shaka tuko kwenye uongofu au upotofu ulio wazi.
قل لا تسألون عما أجرمنا ولا نسأل عما تعملون.
Sema, nyinyi hamtaulizwa kwa makosa tuliyoyafanya, wala sisi hatutaulizwa kwa mnayoyatenda nyinyi.
قل يجمع بيننا ربنا ثم يفتح بيننا بالحق وهو الفتاح العليم.
Sema, Mola wetu mlezi atatukusanya, kisha atatuhukumu kwa haki, na yeye ndiye hakimu mwenye kujua.
قل أروني الذين ألحقتم به شركاء كلا بل هو الله العزيز الحكيم.
Sema, nionyesheni mliowaunganisha naye kuwa washirika. Hasha, bali yeye ndiye Mwenyezi Mungu mwenye nguvu, mwenye hikma.
وما أرسلناك إلا كافة للناس بشيرا ونذيرا ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Na hatukukutuma ila kwa watu wote, uwe mbashiri na mwonyaji, lakini watu wengi hawajui.
ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين.
Na wanasema, ahadi hii itakuwa lini ikiwa nyinyi mnasema kweli?
قل لكم ميعاد يوم لا تستأخرون عنه ساعة ولا تستقدمون.
Sema, nyinyi mnayo miadi ya siku ambayo hamtaakhirika nayo kwa saa moja wala hamtaitangulia.
وقال الذين كفروا لن نؤمن بهذا القرآن ولا بالذي بين يديه ولو ترى إذ الظالمون موقوفون عند ربهم يرجع بعضهم إلى بعض القول يقول الذين استضعفوا للذين استكبروا لولا أنتم لكنا مؤمنين.
Na walisema waliokufuru, hatutaiamini Qurani hii wale yaliyokuwa kabla yake. Na ungeliwaona madhalim wataposimamishwa mbele ya Mola wao mlezi, wakirudishiana maneno wao kwa wao. Wanyonge wakiwaambia waliotakabar, lau kuwa si nyinyi bila shaka tungelikuwa waumini sisi.
قال الذين استكبروا للذين استضعفوا أنحن صددناكم عن الهدى بعد إذ جاءكم بل كنتم مجرمين.
Waliotakabar watawaambia wanyonge, kwani sisi ndiyo tuliokuzuieni na uongofu baada ya kukujieni, bali nyinyi wenyewe ni wakosefu.
وقال الذين استضعفوا للذين استكبروا بل مكر الليل والنهار إذ تأمروننا أن نكفر بالله ونجعل له أندادا وأسروا الندامة لما رأوا العذاب وجعلنا الأغلال في أعناق الذين كفروا هل يجزون إلا ما كانوا يعملون.
Na wanyonge wakawaambia waliotakabar, bali ni vitimbi vyenu vya usiku na mchana, mlipokuwa mkituamrisha tumkufuru Mwenyezi Mungu na tumfanyie washirika. Nao wataficha majuto watakapoiona adhabu, na tutaweka makongwa shingoni mwao waliokufuru, kwani wanalipwa ila kwa waliokuwa wakiyatenda.
وما أرسلنا في قرية من نذير إلا قال مترفوها إنا بما أرسلتم به كافرون.
Na hatukumtuma mwonyaji yoyote kwenye mji ila walisema waliojidekeza kwa starehe zao kwa mji huo, hakika sisi tunayakataa hayo mliotumwa nayo.
وقالوا نحن أكثر أموالا وأولادا وما نحن بمعذبين.
Na wakasema sisi tuna mali mengi zaidi na watoto, wala sisi hatutaadhibiwa.
قل إن ربي يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Sema, hakika Mola wangu mlezi humkunjulia riziki na humdhikisha mtakaye, lakini watu wengi hawajui.
وما أموالكم ولا أولادكم بالتي تقربكم عندنا زلفى إلا من آمن وعمل صالحا فأولئك لهم جزاء الضعف بما عملوا فأولئك لهم جزاء الضعف بما عملوا وهم في الغرفات آمنون.
Na si mali yenu wala watoto wenu watakukaribisheni kwetu mwe karibu, isipokuwa aliyeamini na akatenda mema.
Hao basi watapata malipo mardufu kwa walioyafanya, nao watakuwa salama katika maghorofa.
والذين يسعون في آياتنا معاجزين أولئك في العذاب محضرون.
Na wanaojitahidi kuzipinga ishara zetu wakaona watashinda au watahudhurishwa kwenye adhabu.
قل إن ربي يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر له وما أنفقتم من شيء فهو يخلفه وهو خير الرازقين.
Sema, kwa hakika Mola wangu mlezi humkunjulia riziki na humdhikisha amtakaye katika waja wake. Na chochote mtakachokitoa yeye atakilipa, naye ni mbora wa wanaoruzuku.
ويوم يحشرهم جميعا ثم يقول للملائكة أهؤلاء إياكم كانوا يعبدون.
Na siku atakayowakusanya wote, kisha atawaambia malaika, je, hao walikuwa wakikuabuduni?
قالوا سبحانك أنت ولينا من دونهم بل كانوا يعبدون الجن أكثرهم بهم مؤمنون.
Waseme, subhanak, umetakasika. Wewe ndiye kipenzi chetu si hao. Bali wao walikuwa wakiwaabudu majini, wengi wao wakiwaamini hao.
فاليوم لا يملك بعضكم لبعض نفعا ولا ضرا ونقول للذين ظلموا ذوقوا عذاب النار التي كنتم بها تكذبون.
Hii leo hataweza yeyote kumletea nafuu wala madhara mwenzie. Na tutawaambia waliodhulumu, onjeni adhabu ya moto mliokuwa mkiukanusha.
وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قالوا ما هذا إلا رجل يريد أن يصدكم قالوا ما هذا إلا رجل يريد أن يصدكم عما كان يعبد آباؤكم وقالوا ما هذا إلا إفك مفترى. وقال الذين كفروا للحق لما جاءهم إن هذا إلا سحر مبين.
Na wanaposomewa aya zetu zilizo wazi wanasema, huyu si chochote ila ni mtu anayetaka kukuzuieni na waliokuwa wakiabudu baba zenu. Na wakasema, haya si chochote ila ni uongo uliozuliwa. Na waliokufuru waliiambia haki ilipowajia, haya si chochote ila ni uchawi uliodhahiri.
وما آتيناهم من كتب يدرسونها وما أرسلنا إليهم قبلك من نذير.
Wala hatukuwapa vitabu wavisome, wala hatukuwatumia mwonyaji kabla yako wewe.
وكذب الذين من قبلهم وما بلغوا معشار ما آتيناهم فكذبوا رسلي فكيف كان نكير.
Na walikadhibisha waliokuwa kabla yao, na hawakufikiria hata sehemu moja katika 10 ya tulivyowapa hao. Nao waliwakadhibisha mitume wangu. Basi kuangamiza kwangu kulikuwa namna gani?
قل إنما أعظكم بواحدة أن تقوموا لله مثنى وفرادا ثم تتفكروا ما بصاحبكم من جنة إن هو إلا نذير لكم بين يدي عذاب شديد.
Sema, mimi nakunasihini kwa jambo moja tu, ya kwamba msimame kwa ajili ya Mwenyezi Mungu wawili wawili na mmoja mmoja, kisha mfikiri. Mwenzenu huyu hana wazimu. Yeye si chochote ila ni mwonyaji kwenu kabla ya kufika adhabu kali.
قل ما سألتكم من أجر فهو لكم إن أجري إلا على الله وهو على كل شيء شهيد.
Sema, ujira niliokuombeni ni wenu nyinyi. Sina ujira ila kwa Mwenyezi Mungu, na yeye ni shahidi juu ya kila kitu.
قل إن ربي يقذف بالحق علام الغيوب.
Sema, hakika Mola wangu mlezi anaondoa upotovu kwa haki. Yeye ndiye mwenye kujua vyema yaliyo ghaibu.
قل جاء الحق وما يبدئ الباطل وما يعيد.
Sema, kweli imefika na uongo haujitokezi wala haurudi.
قل إن ضللت فإنما أضل على نفسي وإن اهتديت فبما يوحي إلي ربي إنه سميع قريب.
Sema, ikiwa mimi nimepotea, basi nimepotea kwa kudhuru nafsi yangu mwenyewe. Na ikiwa nimeongoka, basi ni kwa sababu ya kunifunulia Mola wangu mlezi. Hakika yeye ni mwenye kusikia aliye karibu.
ولو ترى إذ فزعوا فلا فوت وأخذوا من مكان قريب.
Na lao ungeliona watapobabaika, basi hapana pa kukimbilia, na watakamatwa mahala pa karibu.
وقالوا آمنا به وأنى لهم التناوش من مكان بعيد.
Na watasema, tunaiamini, lakini wataipata wapi kutoka huko mahali mbali?
وقد كفروا به من قبل ويقذفون بالغيب من مكان بعيد.
Na hapo kabla yake waliikataa, na wakiatupilia mbali maneno ya ghaibu kutoka mahali mbali.
وحيل بينهم وبين ما يشتهون كما فعل بأشياعهم من قبل إنهم كانوا في شك مريب.
Na watatiliwa kizuizi baina yao na hayo wanayoyatamani kama walivyofanyiwa wenzao zamani. Hakika hao walikuwa na shaka ya kutia wasiwasi.